Waziri Mkuu wa Haiti anusurika kuuawa. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amenusurika kuuawa baada ya watu wenye silaha kuvamia katika sherehe ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi hiyo na kufyatua risasi kadhaa kuelekea mahali alipokuwepo kiongozi huyo. Taarifa kutoka ikulu ya Haiti iliyotolewa Jumatatu ya Januari 3, 2022 inaeleza kuwa shambulio hilo limetokea Jumamosi wakati huyo akiwa kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru yaliyofanyika katika viwanja vya kanisa la Saint Charles de Borromeo Cathedral lililopo katika mji wa kaskazini wa Gonaives. Taarifa zinaeleza kwamba baada ya watu hao kufyatua risasi mfululizo, Ariel aliokolewa na walinzi wake na kuondolewa haraka katika eneo hilo hadi katika gari lake, huku milio ya risasi ikiendelea kurindima. Ofisi ya waziri mkuu imesema waliohusika na jaribio la mauaji hao ni majambazi na magaidi na kwamba vibali vya kukamatwa vimetolewa kwa washukiwa hao. Vyombo vya habari vya ndani nchini humo vimeripoti kuwa mtu mmoja aliuawa na wengine kujeruhiwa katika mapigano ya risasi kati ya watu wenye silaha na vikosi vya usalama katika tukio hilo. Shambulio hilo linakuja miezi kadhaa tangu aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jovenel Moise kuuawa kwa kupigwa risasi, ambapo baada ya tukio hilo Ariel alichaguliwa kukaimu nafasi hii ya urais wakati maandalizi ya uchaguzi mwingine yakiendelea. Kuongezeka kwa vurugu na hali mbaya ya kiuchumi iliyofanywa kuwa mbaya zaidi na majanga kadhaa ya asili yaliyotokea hivi karibuni kumesababisha idadi kubwa ya Wahaiti kuikimbia nchi hiyo na kutafuta hifadhi katika mataifa mengine, huku hali ya usalama ikizidi kuzorota. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.